Lakini kufuatia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu juu ya hali ya hewa, tushukuru mtu wa hali ya hewa pia ametufafanulia hivi, mvua zitaanza wiki ya pili ya Disemba na kukamilika mpaka tarehe 10 mwezi wa pili mvua zitasimama. Zitasimama kwa takriban wiki kama tatu. Zitarudi tena wiki ya pili ya mwezi wa tatu na zitanyesha mpaka mwezi wa 4 mwishoni. Sasa hapa liko jambo la kujadili. Hizi wiki tatu zinakausha mazao? Mazao gani yatastahimili yalipandwa leo, alafu yatakuwa hadi tarehe 10 Februari, alafu mvua itasimama kwa wiki tatu, alafu itaendelea. Hapa ndipo tunapokuja kuwa kuna mazao ambayo hayawezi kustahimili zile wiki tatu, ni lazima tuwaambie wananchi wasiyapande, na mojawapo nadhani ni mahindi. Sababu mahindi mara nyingi yastahimili ukaukavu kwa muda mrefu. Sina hakika na mtama, labda mtama unastahimili kidogo, unaweza ukapambana ukavuka wiki tatu ukaendelea na mvua zikaja kukuta mtama ukaendelea. Kwa hiyo hii ni assignment ya kwenu. Tunazo kazi za kwenda kufanya na tunatamani tukazifanye kwa utashi mkubwa. Kuna siku nilikuwa naongea na kwenye hicho kikao, nikasema Dodoma mvua ni muda mfupi tu, miezi mitatu, si ndio? Nayo miezi mitatu yenyewe tena ndio hii ya kukatakata katikati, wakati mwingine ndio muda afisa kilimo ana maximize utaalamu wake miezi mitatu ya mvua, na hasa kwa sababu maeneo mengi bado miradi ya umwagiliaji haijakamilika. Unakuta afisa kilimo naye miezi yote amekaa ofisini, mwezi wa 12 wa kumaximize utaalamu wake, naye ndio anaomba likizo aende sasa akapumzike. Unaona ni sawa hiyo? Una miezi ya kwenda likizo kuanzia mwezi wa 4 Dodoma hauna mvua, wa 5 hauna mvua, wa 6 hamna mvua, wa 7 labda hauna mvua, wa 8 utarudi kwa ajili ya nane nane kuangalia kidogo, wa 9 hauna mvua, wa 10 hauna mvua, wa 11 hauna mvua. Miezi mingapi hiyo? 8 haina mvua mkoa wa Dodoma. Usiombe ile, unakuja kuomba kipindi ambacho utaalamu wako ndio wakulima ulioajiriwa kwa ajili yao wanakuhitaji kuliko wakati mwingine wowote. Sasa tunayo majukumu ya kwenda kufanya wakati huu. Mojawapo tumesema lazima tuwashauri wakulima mbegu gani watumie, wanatutegemea sisi sasa. Nilikuwa namsikia hapa hasa anaposema mbegu za alizeti ziko za kutosha, haziishi, za mtama zipo. Nilikuwa ninamsikiliza kwa umakini, na hivi tukienda kweli kutaka hizi mbegu hazitoshi, maana kuna wakati huwa tunapata shida ya mbegu kidogo. Kwa ni wakati sasa wa sisi kwenda kuwaambia jamani, kwa hali ya hewa mtama ndio zao la kulima. Hapa tumekubaliana mazao gani na gani? Mtama, alizeti, uwele, ufuta na mihogo na viazi na mbaazi. Sasa twende tukaifanye hiyo kazi kwa utashi, wananchi watuelewe. Hebu jikumbushe, ukiona mwananchi akuelewa hivi kwenye extension sikusoma hivi kuhangaika na wananchi wabishi, hebu rudi kusoma daftari, huenda kuna kitu umesahau, formula gani mlikuwa mnajifunza. Maana mimi naamini mlijifunza tabia za wananchi na namna gani uweze kuwafanya wakuelewe. Hiyo kazi tunaitegemea mtaifanya, lakini tumekubaliana twende kuwafundisha na kuwahimiza wakulima kupanda mapema. Kama mvua ni chache, akiimisi wiki moja au mbili ndio akaja kupanda, tayari amemisi muda mrefu sana kwa hizi mvua ambazo zinanyesha kwa muda mfupi. Kwa sasa ni shime, kila mtu akitoka hapa akaangalie kakipande kake, watu mashamba yakoje. Na huwa tunahimizana kwa kweli, mwaka juzi tulisema sana kuwa tunatamani kila kipande kisibaki kula bila kulimwa ambacho kina mtu wa kulima. Kwa sababu huyu mtu mvivu asipolima, akikosa chakula anaiomba serikali, lakini alifanya uvivu wa kutolima. Mkawashangaze wananchi. Bahati nzuri mmesikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Na viongozi wafuasi wasaidizi wake wameyafuatilia. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza sasa kuwa wanataka sasa tuwajibike kutatua changamoto za wananchi. Wanataka tuwape tabasamu wananchi. Kati ya watu ambao wanaweza wakawapa tabasamu kubwa wananchi ni pamoja na maafisa kilimo, kwa sababu nyie mko karibu na wananchi ngazi ya kwao kabisa ya maisha yao ya kila siku. Mkifanya vizuri nyie, maelekezo ya Mheshimiwa Rais mtakuwa mmetusaidia kuyafikisha kwa ukaribu. Na tunatamani sana kuona mabadiliko makubwa kwa watendaji au wagani ambao wanafanya kazi na wakulima.